Jaji Warioba ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kuzindua ripoti maalum iliyotolewa na taasisi ya utafiti ya Twaweza kuhusu katiba, ambapo amesema ili kuepuka hali inayoendelea katika bunge hilo ni lazima wajumbe hao wafikie maridhiano, kwani katiba haiwezi kupatikana bila kuwapo kwa muafaka baina yao.
Yaani ni watu wengi wamezungumza, kila mmoja ametoa maoni mengi, lakini tunasema kati ya watu 60,000, nadhani 63, 63, 65 waliozungumzia muungano, watu 47 walizungumzia muundo kati ya watu waliozungumzia muungano. Sasa kama ukifanya kwa percentage, unachukulia wale waliozungumzia muungano, huwezi kuchukulia wale 300,000 ama milioni 45.
Lakini kweli kuhusu muungano kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya maoni ya walioko Zanzibar na walioko bara. Upande wa Zanzibar unakuta asilimia wengi kubwa 80 wanataka mabadiliko. Wanasema wanataka mabadiliko na wanataka, kwa mfano, wanapenda hiyo wazo la serikali tatu. Kwa upande wa bara ni mix zaidi, ni kama nusu, karibia nusu wanataka, kama nusu hawana uhakika, wengine hawataki. Sasa katika hali kama hiyo inahitaji uongozi wa busara.
Akizungumzia namna tume yake ilivyoshirikiana katika kukusanya maoni ya wananchi, Jaji Warioba amesema tume ilipata maoni kutoka kwa wananchi mbalimbali wanaozungumzia utawala bora, wanaotaka kuwapo kwa miiko ya uongozi, hivyo wakawa pamoja na kuyaratibu. Mwisho wa siku wakaja na rasimu moja na kuwataka wajumbe hao wajirekebishe, wafanye kile ambacho wananchi wanahitaji na kilichowapeleka Dodoma.
Wanazungumzia utawala bora, wanasema kuna rushwa, wanasema kuna ufisadi, wanataka kuwepo na miko ya uongozi. Sasa kutuambia sisi ndio tukaenda tukatia ile. Sasa kama unataka utawala bora, lazima uthamini uwazi na uwajibikaji. Ndio niliyosema ni juu yao, wajue wajibu walionao, wajirekebishe, waweze kufanya kazi ambayo wametumwa na taifa.
Uzinduzi huo pia umewashirikisha baadhi ya wajumbe wa bunge maalum la katiba, ambapo Dr. Hamisi Kigwangalla alikuwa miongoni mwao, ambaye mbali na kutokubaliana na utafiti huo kwa madai kuwa sio wa kisayansi, amesema kujitoa kwa baadhi ya wajumbe sio sababu ya kuvunjika kwa bunge hilo, huku mjumbe mwingine Julius Mtatiro akisisitiza kama majadiliano yanalenga serikali mbili, inabidi kuunda tume nyingine ya maoni.
Hata kama kuna watu wanapenda hivyo, wasubiri tu, litavunjika automatically. Siku tutakapokosa kura litavunjika. Kama tukipata kura litaendelea. Watu wachache kuondoka haikuwezi kuwafanya wale wanaobaki kama wanatosha kufanya maamuzi wakafanya maamuzi. Japokuwa nimesema kuna room, kuna namna ya kutengeneza meza ya maafikiano inayoweza kuchukuliwa na kuwakutanisha watu wote ili basi wote twende kwa pamoja.
Tumewaona katika bunge maalum la katiba hawakubaliani na utafiti ambao umetumia bilioni 80 wa tume ambao wameunda wao wenyewe. Na leo hivi Twaweza wametuletea utafiti juu ya namna gani ambavyo wananchi wa Tanzania wanatizama rasimu ya pili ya katiba na mambo yapi ambayo wanataka yaendelee kuwemo katika katiba. Na kwa kiasi kikubwa unaona swala la serikali tatu limerudi, wananchi wameliongelea.
Toka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.